Wanamuita dikteta. Hivi kweli Rais Magufuli ni dikteta kweli? Tundu Lissu anamuita Rais Magufuli dikteta. Unajua anakosea nchi heshima na anamkosea rais heshima. Hivi Tanzania tuna utaratibu wa huyu anaingia anatoka. Mheshimiwa Rais ndio kwanza anamalizia muda wake wa mwisho. Kuna marais kama akina Kagame ni marais wa maisha, wakina Vladimir Putin marais wa maisha.
Wamekaa muda wote.
Muda wote wao ni marais wa maisha, kina Museveni. Unamhitaji huyu dikteta? Kwa sababu Tundu Lissu tu umekosa ubunge ama urais wa kwenda bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu kwa kweli ni wapuuzi na wajinga sana. Samahani kwa kuwaita hivyo, ila Tundu Lissu ni mtu mpuuzi sana katika dunia hii.
Ningetamani kufahamu, juzi Tundu Lissu amefanya exclusive na baadhi ya media, akasema kuwa anashangaa sana kuona kuna baadhi ya watu ambao wanatetea mheshimiwa kutoonekana. Hili limekaa vipi?
Mheshimiwa Rais ana kazi za ndani na ana kazi za nje. Tumeshuhudia anafanya ziara kuanzia Geita, Kagera, Kahama hapo, Shinyanga, ziara tumezishuhudia Tabora. Umeelewa? Anazindua miradi, anafungua miradi yake aliyoiahidi kwenye ilani yake ya chama chake. Amemaliza huko. Anarudi Ikulu kufanya kazi za ndani. Na sio Magufuli peke yake, ni utaratibu wa viongozi wote wa dunia kwamba unaweza ukaonekana kwa nje unafanya shughuli zako za nje, lakini ukarejea sasa Ikulu ukafanya shughuli zako za ndani. Umeelewa? Hivi ni kwamba wakina Tundu Lissu walikuwa wanataka rais au wanazunguka tu. Yaani kwamba hawezi kupumzika, hawezi kufanya shughuli za ndani. Kumbuka Chama cha Mapinduzi sasa kinatafuta labda katibu mkuu. Kama ile nafasi kwa katibu mkuu amepata nafasi nyingine. Hatuwezi jua, labda kuna changes ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa rais kumbuka ni mwenyekiti wa chama na wakati huo ni rais wa nchi. Lakini kumbuka yawezekana nchi hii kuna watu wengine wanaajiriwa, wengine wanastaafu. Rais anakaa anatengeneza safu nyingine. Wanaostaafu kuna watu wana replace, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna watu wana replace, kwenye serikali kuna watu wana replace. Wewe rais hajaonekana siku moja tu au wiki moja mbili, unaanza kuhoji eti kwa sababu katiba inakuelekeza. Sasa mimi niulize, wewe umemwona Mbowe lini? Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa sababu rais zilikuwa ni wiki mbili tu, Tundu Lissu akaanza kuhoji. Kwa nini hahoji Mbowe yuko wapi? Mbowe hajaonekana na mwezi sasa hivi, karibu na siku kadhaa, mpaka watu wakaanza kusema amekufa. Freeman Aikaeli Mbowe yuko wapi Mbowe? Kwa nini Chadema hawahoji kukosekana kwa Mbowe na kutoonekana hadharani kwa Mbowe? Kwa nini? Kwa hiyo wakati mwingine ni wahuni tu hawa. Tundu Lissu ni muhuni tu, na amepigwa mionzi na wazungu. Unajua wazungu akishakupiga mionzi unakuwa kichaa, unakuwa unasikiliza wazungu tu. Yaani wewe Waswahili wenzako huwezi kuwaona wa maana tena. Kwa hiyo Tundu Lissu kaishapigwa mionzi. Na wazungu walikuwa wanafanyia hivyo hata marais wengi wa Afrika. Wana njia moja ambayo ni hatari sana. Rais akienda ziara Ulaya au Mtanzania ambaye wanaona kabisa wanaweza kumtumia kama puppet, wanakupiga mionzi, huwezi jua. Kwa hiyo wewe piga ua, lazima uone Ulaya ndio ya maana, nchi yako sio ya maana. Au Tundu Lissu kashapigwa mionzi. Kwa nini asioji Mbowe yuko wapi? Mbowe yuko wapi Mbowe? Mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na rais ilikuwa ni wiki mbili tu. Anafanya shughuli zake ndani ya serikali. Wewe unataka aonekane kama nani? By the way, Chadema walikuwa watambui ushindi wa Mheshimiwa Rais. Haya mapenzi mema kwa Mheshimiwa Rais yametoka wapi? Yaani sasa hivi Chadema wanaimba rais wetu, baba yetu yuko wapi? Haya mapenzi yametoka wapi? Yaani maana yake ni kwamba Chadema sasa hivi na Tundu Lissu wana mapenzi na Mheshimiwa Rais Magufuli kuliko hata Mbowe mwenyewe aliyewakaribisha kwenye chama chao. Na mimi siku zote nasema Chadema ni chama cha kigaidi, sio chama cha siasa. Chadema ni chama cha kigaidi. Naongea kwa kujiamini. Wale ni magaidi. Na moja ya watu waliofanya mambo ya hovyo sana ni Chadema. Chadema wanaweza wakamfanyia mtu huni, na Lema ndio ilikuwa kazi yake, God bless Lema. Ndio maana Lema na Mbowe ni baba moja mama moja. Wanafanya tukio, wakishafanya tukio wanasema amefanya Rais Magufuli na serikali yake. Hivi leo Chadema wana mapenzi kweli na Magufuli kiasi hicho?
Kweli? Sasa rais ana kazi nyingi. Rais ana kazi za nje, rais ana kazi za ndani. Mimi binafsi naongea mimi, maana pia kuna watu wengine akili zao huwa ni ndogo. Mimi naongea kama Mtanzania, natoa maoni, sijatumwa na mtu. Ndio maana huwa napenda kusema hivyo. Sijatumwa na mtu. Mara mwingine hapo unaweza kushangaa sema kwa nini anaongea kama nani? Mimi sio Abasi Hassan Abasi, mimi sio Polepole, mimi sio Msigwa. Mimi ni mwananchi wa kawaida kama mwanaharakati. Nina mapenzi mema na nchi yangu na rais wangu. Na ibara ya 18 inanielekeza niongee bila kuvunja sheria. Ibara ya 30 inanilimiti kwamba pamoja na kuongea usivuke mipaka. Kwa mimi najitambua sana. Najitambua sana. Kwa hiyo Chadema wameleta taharuki hii kwa sababu pia wana mbinu ya kutaka kuonekana na kusikilizwa. Kwa sababu unajua kukosa wabunge miaka 5 sio shughuli ndogo. Maana yake ni kwamba yani Chadema wanapotea. Sasa ili waendelee kuonekana na kusikika, ndo maana wamekuja na mbinu nyingine ya kuzusha taharuki. Kwamba rais hajaonekana wiki, unahoji rais hajaonekana wiki moja. Usihoji mwenyekiti wako wa chama ambaye hajaonekana karibu mwezi mzima na siku 3. Kwa hiyo hawa watu ni wahuni, wanatengeneza ajenda kwa sababu ni wakimbizi. Lissu yuko nje na wale vibaraka wao wale kina Didie, kina Asbet Ngurumo na kina Chahari, wale ni vibaraka ambao wako nje. Na ili wajulikane na waonekane. Tundu Lissu, mimi kitu ambacho nashangaa, eti kila siku namuona anahojiwa DW, BBC, yani mavyombo ya magharibi yale yote eti akitaka habari za Tanzania wanamuhoji Tundu Lissu, wakati yeye Tundu Lissu sio Mtanzania sasa hivi, ni raia wa Belgium. Tundu Lissu ana uraia Belgium, sio raia wa Tanzania. Na nchi kama nchi wanatakiwa wafanye marekebisho ya katiba. Mtu anayekuwa anaishi nje miaka zaidi ya 7 alafu anakuja kugombea eti urais Tanzania. Amekaa nje tu anakuja kugombea urais Tanzania. Unajua wakati mwingine sheria zetu za ajabu sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba watu wawapuuze tu hawa, hawana maana. Wawapuuze tu. Mimi nakwambia ukweli.
Ningetamani kufahamu kuhusiana na vyombo vya Kenya, maana tumeona kuna baadhi ya video zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikizungumzia swala la Mheshimiwa Rais, lakini pia uligusia kidogo swala la vyombo vya Kenya kutoa taarifa hizi. Wewe kama msemaji ambaye umekuwa mwanaharakati huru, unasema unahisi wanatoa wapi hizi taarifa? Kwa sababu ndio ambayo inaonekana wamevumisha uvumi sana.
Ngoja nikwambie, mimi naomba nisome sababu kuna kitu nilikiandika afu nikakiposti humu. Na kwa heshima kubwa sana naomba nisome kwa nini hawa wa Kenya wanadili na Tanzania sana. Maana nikisoma kitu ambacho nimekiandika itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini vyombo vya habari vya Kenya vinaiattack sana serikali hii? Kwa sababu kuna mambo mengi ya msingi. Na rafiki yangu mmoja pia amejaribu kudadavua. Katika hali ya kawaida huwezi kuona Wakenya ama vyombo vya habari vya Kenya vinamfurahia Rais Magufuli na serikali yake, kwa sababu kumbuka madini ya Mererani, unayakumbuka Mererani, Watanzania wenzangu ambao mnanitazama kwa sasa, madini ya Tanzanite soko lake kubwa ilikuwa ni Kenya na India. Soko lake kubwa ilikuwa ni Kenya na India. Na Tanzanite inachimbwa Tanzania, lakini soko kubwa liko Kenya na India. Kwa nini? Maanake uchumi wa Kenya, yani Tanzanite ilikuwa inachangia uchumi wa Kenya zaidi kuliko Tanzania. Rais Magufuli alipoingia madarakani akapiga ukuta pale Mererani wasiibe.
Wasibu
Maanake nini? Maanake Wakenya wanajua kwamba moja ya changamoto walioipata kwenye mambo ya uchumi ni ukuta uliojengwa Mererani. Hiyo cha kwanza. Ukuta wa Mererani umewaathiri sana, na kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, baadhi ya Watanzania ambao wana weledi wa kuandika anakuambia kabla ya kujenga ukuta wa Mererani, Kenya na India zilikuwa ndizo nchi zilizoongoza kwa kuuza madini ya Tanzanite mwaka 2013. Kwa mfano, India pekee iliuza madini ya Tanzanite yenye thamani ya USD milioni 300 hadi, umeelewa? Milioni 300 za Kimarekani. Ikawa inahoji kama, yani Marekani inahoji hivi haya madini kweli yanatoka India na Tanzania au na Kenya tu? Kumbe Tanzania ndio tunazalisha haya mambo.
ndio source.
Ndo source. Mwaka huo huo Kenya ilisafirisha na kuuza nje Tanzanite yenye thamani ya USD milioni 100. Yaani Kenya ilikuwa inauza madini ya Tanzanite ya thamani ya milioni 100. Tanzania tulikuwa tunapata nini? Sasa tangu ukuta kujengwa hali imekuwa ni ngumu kwa upande wa Kenya, kwa sababu sasa fedha ya Tanzanite inaingia kwa maslahi ya Watanzania. Sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao hatuna ugomvi na Kenya, lakini Wakenya walikuwa ni wajanja kuliko sisi. Ndio maana nimesema kwamba baadhi ya viongozi wetu ambao walikuwa wanaongoza nchi hii walikuwa wana mapenzi mema sana na nchi hii. Unaruhusu madini ya Tanzanite yachimbwe. Mwalimu alikataa, wewe ukaruhusu. Alafu 90% ya madini hayo yanakwenda Kenya, India na nchi za wenzetu. Watanzania wakabaki wae tu. Lakini Magufuli amekuja kuweka ukuta pale na kuhakikisha kwamba madini ya Tanzanite yananufaisha Tanzania, raia wake na nchi yake. Magufuli ametengeneza maadui wengi sana
Kwa maslahi ya wananchi.
kwa maslahi ya wananchi. Na jambo lingine, kwa mfano SGR, Magufuli anajenga reli ya kisasa. Kumbuka mtu wa mwisho kujenga reli ya kisasa, reli Tanzania alikuwa ni Mwalimu na Wajerumani kama sikosei. Wajerumani. Leo Rais Magufuli anatujengea ukuta. No, anatujengea reli ya kisasa ya Dar es Salaam Mwanza, baadaye Tabora Kigoma, baadaye Dar es Salaam Lindi Mtwara mpaka Songea. Hivi nani atafurahi? Hii reli ya SGR manake tuna bandari ya Dar es Salaam hapa, ni bandari kubwa sana. Kiuchumi hii reli itakapoisha tunaua bandari ya Mombasa. Ni ngumu sana Wakenya kumpenda Magufuli. Ngumu sana. Ni ngumu mno. Na hii reli mbali na kwamba itainufaisha bandari ya Dar es Salaam, bandari za Mwanza, bandari za nchi kavu, kuna vitu vingi ambavyo Watanzania pia watanufaika. Tukiachana na SGR, Magufuli anatujengea mradi wa Stiegler's Gorge au bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Tanzania mpaka sasa tunazalisha megawatt kama sikosei ni 1600, sijui kama zimefika. Lakini Magufuli anakwenda kutupatia umeme megawatt 2000 karibu na 15. Mahitaji yetu sisi kama nchi ni kama megawatt kama 1500 kama sikosei.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, gusa alama ya subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayotokea.